Tanzania. Mimi kwa siku ya leo sitakuwa na maneno mengi zaidi, niseme tu neno moja, niwapongeze kwa kazi nzuri ambazo mmekuwa mkizifanya, ikiwa ni pamoja na kujitolea. Kujitolea wewe, hongereni sana, endeleeni kuwa na mshikamano sehemu yoyote penye watu zaidi ya watano, changamoto huwa hazikosi, na siku zote tunasema changamoto ni sehemu ya nini? Baada ya kusema machache, mimi sina mengi sana, zaidi ya ushirikiano usiku na ITY. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Ambao hamnifahamu, naitwa Dr. Lucy Mwanisala, ndiye mganga mkuu wa manispaa ya Sumbawanga. ITY oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mama Samia oye! Nisipomtaja Mama Samia nitakuwa sijisikii vizuri. Kwanza ni mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa nchini kwetu, lakini ni mwanamke mwenzetu, lakini ni bosi wangu kupitia chama changu pendwa, Chama cha Mapinduzi, lakini ndiye mwajiri wangu. Niko hapa kwa niaba yake kwa ajili ya kusimamia division ya afya, lishe na ustawi wa jamii katika manispaa ya Sumbawanga. Napenda kuwashukuru ITY. Kwa mara ya kwanza niliwasikia kama wiki moja iliyopita, nilikutana na mama mdogo wangu Bi Suzana. Mimi namuita mama mdogo kwa sababu jina lake linafanana na jina la mamangu mdogo aliyenilea. Bi Suzana aliniambia habari ya hiki kikundi ITY na akaniambia kusudio la shughuli yote ya leo, lakini alitaka kupata ushauri kutoka kwangu kwamba wana lengo la kwenda kufanya charity kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma hapa manispaa, na mimi ndiye niliyechagua kituo chetu cha afya Mazwi kwa kuwa kile kituo kinahudumia kina mama wengi sana. Kwa wastani tunahudumia zaidi ya wanawake 480 kwa mwezi. Ni kituo kikubwa kinatoa huduma kwa wanawake wenzetu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo na mimi niliona nivutie kamba kwangu niweze kukiteua kile kituo kiwe ni sehemu ya kwenda kutoa hii huduma ya charity. Kwa hiyo nimesimama, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwashukuru hiki kikundi cha ITY kwamba wangeweza kupeleka sehemu yoyote hii huduma ya charity, lakini wakachagua kwenda kusaidia wanawake wenzao kupitia kituo chetu cha afya pale Mazwi. Na pia ninamshukuru Mungu katika kikao hiki kwa upekee kabisa, naomba niwasimamishe mganga kaimu mganga mfawidhi na Dr. Yamsebo wasimame tu tuwapigie makofi, wanafanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya mama na mtoto pale Mazwi. Asanteni sana, hii inatia moyo, mlivyowashangilia watazidi kuwa na ari na morali zaidi ya kuweza kutusaidia sisi akina mama pale Mazwi. Mgeni rasmi, huu uwanja ni wa kwako. Naomba nisiseme mengi sana zaidi ya kutoa shukrani zangu. Naomba ndugu zangu wa ITY tuendelee kushirikiana wakati wowote, mimi nipo, tuendelee kushirikiana. Kama kuna jambo tushirikishane. Sisi wote ni wanawake na lengo ni kwa ajili ya kusaidia jamii na kujisaidia sisi wenyewe. ITY oye! ITY safi! Mmependeza sana, asante.
Makofi na vigelegele kwa dokta wetu.
Tunapozungumzia ishu za wanawake, we are tackling, tunagusa maisha ya jamii. Tunapozungumzia mwanamke, tunagusa jamii yote, kwa sababu mwanamke mmoja kwenye jamii anayejitambua thamani yake, anayejipenda, anayejitunza, anayejiamini ni zaidi ya wanaume 100. Sijui kama mnanielewa. Mwanamke mmoja anayejipenda, anayejitunza na anayejiamini ni zaidi ya wanaume 100. Why? Kwa nini? Nikuete kwenye theological point of view. Mimi pia ni mwanatheolojia. Mapinduzi na mabadiliko ya mwanadamu yoyote yalisababishwa na mwanamke kibibilia. Hakuna nyakati ambazo Mwenyezi Mungu alizungumza na ulimwengu isipokuwa kulikuwa na mwanamke. Jipigeni makofi. Na kwa Wakristo, wokovu wa mwanadamu uliwezekana kwa sababu Bikira Maria aliyejitunza, alijipenda, akajitunza, akajiamini. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli akampa, akasema kwamba utapata mtoto.
Haleluya.
Yesu Kristo akazaliwa, si ndio? Kwa hiyo tunawapongezeni sana. Hii taasisi nilikuwa nikiona kwenye social media muda mrefu, na toka nimefika hapa nilikuwa sijui kama na hapa ipo, na kuna vitu mtafaidika. Dr. Rusi ni shahidi, dadangu huyu mkurugenzi wa sasa hivi wa manispaa, msipoweza kumtumia ni dude, ni dude, ni dude, I'm sorry, ni dude lina vitu vikubwa, mtumieni, mtumieni, atawasaidieni. Yaani baadhi yenu sasa, tatizo nani chipukizi, tatizo juzi Mafuru anaondoka duniani, ndo watu wanasema kwamba alikuwa jembe, Lawrence Mafuru alikuwa jembe, Lawrence Mafuru mimi alinishauri niingie huku, Lawrence Boss, hii ni sawa. Msifie mtu akiwa hai. Narudia tena, mkurugenzi wetu wa sasa hivi wa manispaa, msipoweza kumtumia siku akihama, mtakuja kuelewa kwamba okay, unajikuna upele wakati jana kucha zimekatwa. Asomaye na afahamu.